Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 3, 2024, siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema baada ya mvua sasa ni kimbunga Hidaya. Hili ni gazeti lako la Mwananchi inasema baada ya mvua sasa ni kimbunga Hidaya, fanya haya kuwa salama. Hicho ni kimbunga Hidaya. Gazeti la Mwananchi linakuletea makala inayosema fanya haya uwe salama kuhusu kimbunga Hidaya. Na kuna mikopo kausha damu bungeni. Hiyo ni mikopo kausha damu bungeni. Wabunge wacharuka wakitaka ikomeshwe. Inabadilisha na kuwa mtu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema mikopo kausha damu bungeni, wabunge wapambana ikomeshwe. Na bajeti ya kilimo na mwarobaini tatizo la sukari. Bajeti kilimo na mwarobaini tatizo la sukari. Lakini fedha za tikisa uchaguzi ndani ya Chadema Lissu ng'aka. Fedha za tikisa uchaguzi ndani ya Chadema Lissu ng'aka. Neema kwa wagonjwa wa saratani. Hiyo ni hospitali inasema neema kwa wagonjwa wa saratani. Kuna nini ndani ya wagonjwa wa saratani? Basi pata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Kwenye gazeti Tanzania Leo linaanza na habari ukurasa wa 3, Rais Samia apongezwa kuwajali wanaojifungua njiti. Rais Samia Suluhu Hassan apongezwa kuwajali wanaojifungua njiti. Hao ni wafanyakazi watakaojifungua njiti kuongezwa muda wa likizo ya uzazi. Lakini kuna habari inasema matumaini sekta binafsi kwa Samia. Matumaini sekta binafsi kwa Samia ni ya mshahara mpya wa kima cha chini. Lakini mazingira ya biashara uwekezaji vyatajwa. Ni matumaini sekta binafsi kwa Samia. Watu mbaroni madai ya kuua dada wa kazi. Watatu mbaroni madai ya kuua dada wa kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Miradi ya trilioni 8.5 yazinduliwa Pwani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Miradi ya trilioni 8.5 yazinduliwa Pwani. Mikoa mitano nchini kukumbwa na kimbunga. Hicho ni kimbunga Hidaya. Mikoa mitano nchini kukumbwa na kimbunga. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira inaanza na habari ukurasa wa 3 inasema serikali kuendelea kuboresha huduma za saratani nchini. Hiyo ni neema kwa wagonjwa wa saratani. Serikali yaendelea kuboresha huduma ya saratani nchini. Na Dr. Mwigulu afunguka mikopo ya kwenye simu. Huyo ni Dr. Mwigulu afunguka mikopo ya kwenye simu. Asema ikibainika kuna ukiukwaji watakwa leseni ya utoaji wa mikopo, hatua stahiki zitachukuliwa. Aonya mikopo ya kausha damu. Huyo ni Dr. Mwigulu asema akibainika kuwa ukiukwaji wa matakwa ya leseni ya utoaji wa mikopo, hatua stahiki zitachukuliwa. Aonya mikopo ya kausha damu. Hiyo ni mikopo kausha damu. Dr. Mwigulu afunguka mikopo kwenye simu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na hofu ya kimbunga Hidaya ya tanda. Ni baada ya mamlaka ya hali ya hewa yatoa hofu na kuwapa taarifa wananchi kuna kimbunga na si kingine ni kimbunga Hidaya ya tanda. Mume aua mke kwa shoka na kumzika porini. Mume aua mke kwa shoka na kumzika porini. Lakini bilioni 10 za Samia zasomesha madaktari bingwa wa saratani. Bilioni 10 za Samia zasomesha madaktari bingwa wa saratani. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, na lenye linaanza na habari kurasa mbele inayosema serikali yazidi kujipanga kilimo cha umwagiliaji. Hiyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yazidi kujipanga kuhusu kilimo cha umwagiliaji. Lakini CSSC yazindua mifumo ya tehama na ugawaji vitabu vya famasi. Hiyo ni habari kurasa wa 5. Hiyo ni CSSC yazindua mifumo ya tehama na ugawaji wa vitabu vya famasi. Na mafunzo JKT ya wajenga uzalendo, Jenerali Mkunda asema mafunzo ya JKT ya wajenga uzalendo, huyo ni Jenerali Mkunda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuna habari inasema walimu 5,000 wakosa sare za Mei Mosi Songwe. Walimu 5,000 wakosa sare za Mei Mosi Songwe. Watatu mbaroni mauaji ya mfanyakazi wa ndani. Watu watatu mbaroni kwa mauaji ya mfanyakazi wa ndani. Hiyo ni gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Sauti ya Mara na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema RC Mara Kanali Mtambi akagua ujenzi barabara ya lami Mogabiri Nyamongo. Huyo ni RC Mara Kanali Mtambi akagua ujenzi wa barabara ya lami Mogabiri Nyamongo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na diwani Nyarukoba akemea uvamizi mgodi wa Bariki North Mara. Diwani Nyarukoba akemea uvamizi wa mgodi wa Bariki North Mara. Na Tanzania na Kenya wamaliza mgogoro wa biashara ya kuku. Tanzania na Kenya wamaliza mgogoro wa biashara ya kuku. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Sauti ya Mara, tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Kwenye gazeti la Uelekeo kurasa mbele inaandika Bashe, tunajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 124. Huyo ni Bashe asema tunajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 124. SMZ yatenga shilingi bilioni 34 nauli kwa wafanyakazi. Hiyo ni serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yatoa neema kwa wafanyakazi, yatenga bilioni 34 nauli kwa wafanyakazi. Hii ni posho nauli kwa wafanyakazi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini Rais Samia amwagia waathirika wa mafuriko vyakula na vifaa. Rais Samia amwagia waathirika mafuriko na vyakula vyakula na vifaa. Kumradhi, nasema Rais Samia awamwagia waathirika wa mafuriko vyakula na vifaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Serikali yaitokea nje kausha damu. Serikali yaitolea nje kausha damu. Uchunguzi mdogo kwa hani Juni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Huo ni uchaguzi mdogo kwa hani huko Juni kufanyika. Hiyo ni gazeti kwenye habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Mzozo wa kuku Tanzania na Kenya watatuliwa. Hiyo ni habari inasema mzozo wa kuku Tanzania na Kenya watatuliwa. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Jamvi la Habari. Kwenye gazeti la Jamvi la Habari linaandika Dr. Biteko ataka usawa utoaji wa huduma za saratani. Huyu ni Dr. Biteko ataka usawa utoaji wa huduma za saratani, azindua kituo cha matibabu ya saratani cha Aga Khan. Lakini ataka utoaji huduma usiwe na kibaguzi. Ataka utoaji huduma usio wa kibaguzi, aeleza Aga Khan kushirikiana na taasisi ya Ocean Road kutoa huduma za mionzi. Dr. Samia atoa shilingi bilioni 10 kusomesha madaktari bingwa na wabobezi wa saratani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ni Dr. Biteko ataka usawa utoaji wa huduma za saratani. Hizo ni juhudi za serikali ya Muungano wa Tanzania kuendelea kupambana na ugonjwa wa saratani. Sasa ni uzinduzi wa kituo cha matibabu ya saratani Aga Khan. Hiyo ni habari na neema kwa Watanzania wagonjwa wa saratani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini ripoti ya AAPH ya baini ongezeko afya ya akili kwa vijana. Hiyo ni ripoti ya AAPH ya baini ongezeko afya ya akili kwa vijana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Na gazeti la Habari Leo na lenyewe kurasa za mbele inaanza na habari ukurasa 7 inayosema Biteko, tubadili mtindo wa maisha kuepuka maradhi. Huyo ni Biteko asema tubadili mtindo wa maisha kuepuka maradhi. Na Nape ataka fursa sawa kwa vyama na wagombea. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Nape Nnauye ataka fursa sawa kwa vyama na wagombea. Na spika atoa agizo madeni vyombo vya habari. Hiyo ukurasa wa 4 nasema spika atoa maagizo madeni kwa vyombo vya habari. Neema kwa wakulima. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Kuna nini kwa wakulima? Ni vijana wanawake kukopeshwa bilioni 10, masoko 10 ya mazao nje ya nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Ni neema kwa wakulima, ni shilingi bilioni 10 za mikopo wakulima kukopeshwa. Na Samia atoa tani 19 chakula kwa waathirika wa mafuriko. Samia atoa tani 19 za chakula kwa waathirika wa mafuriko. Bunge la taka tathmini mikopo kausha damu. Hiyo ni mikopo kausha damu ya tua bungeni. Sasa bunge la taka tathmini mikopo kausha damu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari la Habari Leo. Sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Mfanyakazi Tanzania. Ni miaka mitatu ya Rais Samia yafufua matumaini kwa wafanyakazi. Hilo ni gazeti la Wafanyakazi, sauti ya mfanyakazi. Nasema miaka mitatu ya Rais Samia yafufua matumaini ya wafanyakazi. Lakini TUCTA kuendelea kujadiliana na waajiri kuboresha maslahi ya wafanyakazi. TUCTA kuendelea kujadiliana na waajiri kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mfanyakazi. Lakini gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Dr. Tulia awafunda wanahabari, ataka kutumika kwa msingi ya uandishi wa habari. Rais Dr. Samia kuongoza mapambano dhidi ya saratani. Lakini kilimo yaomba kuidhinishiwa trilioni 1.248 bajeti ya matumizi kwa mwaka 2024-2025. Lakini Majaliwa awaagiza wakuu wa mikoa kutenga maeneo maalum ya mazoezi. Huyo ni Kassim Majaliwa awaagiza wakuu wa mikoa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema INEC yapuliza kipyenga jimbo la Kwahani. INEC yapunguza kipyenga jimbo la Kwahani. Hapa kuna uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Spika bunge awapa somo wanahabari nchini. Spika wa bunge awapa somo wanahabari nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Serikali kuikabili saratani kwa vitendo. Hiyo ndiyo habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Ni serikali kuikabili saratani kwa vitendo. Na lakini NMB ya shiriki Mei Mosi 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye kurasa za michezo kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Kwenye michezo linaandika njoo uone Mgunda ahidi makubwa leo. Sema njoo uone Mgunda ahidi makubwa leo. Gamondi apata jeuri kurejea Pacome. Gamondi apata jeuri kurejea Pacome. Mzize apata shavu Israeli na Urusi. Ni Mzize apata shavu Israeli na Urusi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Majira kwenye michezo, Simba kuikaribisha Mtibwa leo Azam Complex Chamanzi. Mgunda mpira utapigwa sana. Katwila ahidi kutuonesha kidonda. Azam FC na Mungu hatoki mtu leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwa asubuhi ya leo, Yanga yaweka mzigo, Gamondi awaambia neno viongozi. Yanga yaweka mzigo, lakini Gamondi awaambia neno viongozi. Na hapa ikionekana kuna picha ya Kibu Dennis wa Simba na habari inasema Yanga yaweka mzigo. Lakini Mtibwa inasoma alama za nyakati. Mtibwa inasoma alama za nyakati. Kibwana naye ndio hivyo. Huyu ni Kibwana Shomari naye ndio hivyo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Lakini Ken Gold inavyosukwa upya. Hiyo ni timu iliyopanda ligi kuu Tanzania. Ken Gold sasa inasukwa upya. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye michezo ni Kibu Dennis adengua kuongeza mkataba Simba. Kibu Denga adengua kuongeza mkataba Simba. Simba kujiuliza mbele ya Mtibwa Sugar leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Gamondi aponda kiwango cha wachezaji wake. Gamondi aponda kiwango cha wachezaji wake. Hilo ni gazeti lako gazeti ya Taifa Tanzania. Lakini kwenye Sauti ya Mara na yenyewe kwenye michezo limeanza na habari za kimataifa tu. Erik ten Hag akosa mbadala Manchester United. Huyo ni kocha mkuu Erik ten Hag akosa mbadala Manchester United. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Uelekeo kwenye michezo laandika Yanga ya wananga waliomponda Gwede. Yanga ya wananga waliomponda Gwede. Azam FC yashusha kiungo mapema kabisa. Azam FC yashusha kiungo mapema. Kibu azingua kuongeza mkataba Simba. Kibu azingua kuongeza mkataba Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Habari Leo na yenyewe kwenye michezo, Gamondi achekelea Pacome kurejea. Gamondi achekelea Pacome kurejea. Majaliwa mikoani tengeni eneo la mazoezi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Benzema arejea Madrid kwa matibabu. Benzema arejea Madrid kwa matibabu.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Habari Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.